J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, ni update za kisoka kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo, tunaita Sport Info. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi. Lakini pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii, tembelea pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kikubwa, baada ya dirisha la usajili kufunguliwa ilikuwa ni Juni 15, 2024, tunashuhudia kwa upande wa Simba Sports Club wakitangaza nyota ambao wanaachana nao, yani thank you, tukishuhudia kwa John Raphael Bocco akipewa mkono wa kwaheri, tukishuhudia Saido Ntibazonkiza akipewa mkono wa kwaheri, Shaban Chilunda na luismiquissone kwa siku hii ya leo. Sasa amekuwa akijiuliza vipi kwa upande wa wapinzani wao au watani wao Young Africans. Tunaona kimya, tushuhudii nyota ambao wanaoachwa wala tushuhudii nyota ambao wanaingia kuisaidia kwa ajili ya msimu unaofuata wa 2024-2025, ikiwa tayari dirisha kubwa la usajili limefunguliwa kuelekea msimu ujao. Sasa habari ni kwamba hatma ya mastaa watatu wa kigeni Yanga kujulikana Julai mosi mwaka huu, wakati uongozi wa timu hiyo kutangaza rasmi siku hiyo ni maalum kuwapa thank you wachezaji ambao hawatuenda nao kwenye msimu wa 2024-2025. Wachezaji ambao wanadaiwa kutokuwa sehemu ya timu hiyo kwa msimu ujao ni Mahlatse Makudubela maarufu kama Skudu, Joyce Lomalisa na Augustine Okrah ambao hao ndio yasemekana hawatokuwepo ndani ya Young Africans kwa msimu ujao. Kwa mujibu wa ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kuanzia Julai mosi mwaka huu timu hiyo itaanza kutangaza wachezaji ambao watakaoachana nao na wale ambao wataongezewa mikataba, kwa mujibu wa Ally Kamwe. Lakini akiendelea kusema kwamba Ally Kamwe amesema kwamba sababu ya kuchelewa kutangaza wachezaji ambao watakaoacha ni kutokana na mipango yao waliojiwekea pamoja na kuchelewa kwa kupewa barua ya nyota wapya ambao wamewasajili kutoka kwenye klabu zao. Nikimnukuu Ally Kamwe, moja kati ya kituo ambacho alifanya interview, alisema kwamba matarajio yetu ifikapo Julai mosi mwaka huu tunatangaza ambao tunaowaacha na wale ambao wanaongezewa mikataba. Kuna wachezaji tayari tumeshamalizana nao, lakini bado hawajapewa barua kutoka kwenye klabu walizotoka na kumaliza mikataba yao. Tumefanya usajili mkubwa sana kwa sababu malengo yetu ni kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri ndani ya michuano ya kimataifa, kucheza fainali za Afrika inatulazimu kusajili wachezaji bora. Kuhusu swala la deni na kupelekea kufungiwa kusajili na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA, Kamwe amesema hakuna kesi yoyote ambayo inawahusu klabu hiyo kwa sababu wameshamalizana na wachezaji hao waliokuwa wakiidai Yanga. Na wachezaji hao ni Mamadou Doumbia na Lazarus Kambole, wote washamalizana nao tangu Juni 14 mwaka huu, siku moja kabla ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa ambayo ilikuwa ni Juni 15 mwaka huu. Na Ally Kamwe akisema kwamba jana tumepokea email kutoka FIFA ikitoa siku 5 kukamilisha usajili wa Kambole kwenye system. Lakini kwa upande mwingine Ally Kamwe ameeleza kuwa swala la Okrah litawekwa wazi muda utapofika kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha timu hiyo baada ya mapendekezo ya mipango ya kocha Miguel Gamondi. Okrah ambaye klabu ya Bechem United ya Ghana imeshitaki FIFA klabu ya Yanga kushindwa kulipa sehemu ya ada ya uhamisho wa nyota huyo. Inaelezwa kuwa ada ya uhamisho ni dola za Kimarekani 120,000 sawa na milioni 313 na 800,000 za Kitanzania. Yasemekana Yanga imeripotiwa kulipa dola 20,000 sawa na milioni 52 na 300,000 kwa ajili ya kupata ICT ya mchezaji. Kwa hali hiyo bado Yanga inadaiwa dola 100,000 sawa na milioni 261 na 500,000. Hiyo ni Sport Update ambayo nakuletea kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.